Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Zakaria Kimani Mwangi. Hayo majina yote ni yangu, na ninashukuru Mungu kwa siku hii ya leo kwa ajili pia hata ya neema ambayo amenifikishia katika maisha yangu. Niseme tumezaliwa upande wa kule Eldoret, ndipo tulizaliwa tukiwa wadogo, kisha baadaye tukahamia tukakuja upande wa Nyandarua mwaka wa 1992, na katika hali hiyo nikawa tumelelewa kanisani. Baadaye katika hali ya maisha ya kuwa huku na huku, katika masomo na pale katika shughuli, nikarudi nikapata mke, na nilipopata mke Mungu amekuwa mwema. Katika mwaka wa 2004 hapo ndipo nilijuana na Mungu vizuri katika habari ya maisha yangu mwenyewe, na nikaweza kuwa niko ndani ya Kristo Yesu. Na baada ya hapo tumeweza kupata watoto, maana mwaka huo ndio nilioa mke wangu na tuko na watoto sita, na Mungu ametujalia na ameturehemu. So kutoka kule Nyandarua nikaja hapa Ogembo, nimekaa Ogembo kwa miaka kadhaa, kisha nikarudi nyumbani. Na katika habari ya kukuja na kurudi nyumbani, nimekuwa nikisoma pale Mwembe kanisani, na kwa huruma za Mungu, Mungu amenirehemu nikiwa mahali pale, na zaidi ya mno nikaona mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Baadaye ndipo tena nilitoka hapa, nilitoka Ogembo nikarudi nyumbani pia. Baadaye nikarudi, Baba Geshinga mzee pamoja na wazee wa Mwembe wakaweza kushirikiana, wakaniambia kwamba ndugu, itabidi urudi tena Kisii. So nilipokuja tumekuwa na wao pale, baadaye tena maisha ikakuwa ngumu pale, nikarudi pale Keroka. Lakini katika yote nilikuwa nikienda Keroka na kuja kanisani Mwembe, na Mungu wetu akatujalia hayo yote. Kisha nikaita mke wangu kutoka nyumbani na akaja, tukakaa pale Keroka kwa miaka 3. Baadaye pia kushirikiana wazee na hali zote, wakaniambia itabidi nikaribie tena hapa ili tuendeleze kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu amekuwa mwaminifu, nimemwona akiwa mwema. Hiyo ndio hali yangu ya kimaisha katika jina la Yesu.
Zakaria. Aha. Basi mwambie mchungaji Zakaria,
Mchungaji Zakaria,
mimi Reverend Mwangi kama kiongozi wa Roho Church ya Jogoo ninataka kukuvalisha kora hii ya kukupatia mamlaka kufanya kazi kama mchungaji chini yangu.
mimi Reverend Mwangi kama kiongozi wa Jogoo nataka nikuvalishe kora hii ya kukupatia mamlaka kufanya kazi kama mchungaji chini yangu.
Sasa nakuvalisha kora hii Zakaria katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Sasa ninakuvalisha kora hii Zakaria katika jina la Baba na la Mwana
Simama nyuma ya bwana yako. Bwana, unasimama nyuma ya bwana yako. Nifungulie hapo mchungaji. Mchungaji Zachary, kwa mamlaka na uwezo nimepewa na kanisa la Full Gospel Church of Kenya na pia kutoka kwa Mungu, siku ya leo ninakuwekea mafuta haya ya kukupatia uwezo wa kufanya majukumu yote ambayo yanafaa kama mchungaji msaidizi chini ya Reverend wa Roho Church ya Jogoo. Hivyo ninakumwagia mafuta haya sasa katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante sana.